Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kama tumemaliza mchezo wetu salama, hatuna majeruhi. Kiongelea mchezo kwa ujumla, mchezo ulianza taratibu mno, ulikuwa sio mbaya kipindi cha kwanza, lakini Singida walituwai na goli la mapema. Wao walianza vizuri baadaye, lakini timu kadri ilivyokuwa naenda tulikuwa tunaenda nao taratibu. Baadaye timu ikaimarika kidogo, kuna mambo tuyafanya, tukabadilisha watu fulani sehemu fulani ili tuende nao tuweze kuwa sawa kwenye sehemu ya kiungo. Baadaye tukapata goli la kusawazisha. Kwa hiyo nafikiri kipindi cha kwanza si kwetu kiliishia, tulimaliza vizuri. Kipindi cha pili vile vile tulianza sisi kwa nguvu kujaribu kupata goli la kuongoza, lakini Singida walijaribu kujilinda vizuri na wao walijaribu kumiliki mpira zaidi, na wenyewe walijaribu kutengeneza nafasi, lakini nafikiri mechi ilikuwa nzuri kwa ujumla, lakini sisi tulikuwa tunahitaji sana ushindi. Lakini yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu, kwa tumekosa, tumepata pointi moja, tunaendelea na mechi zingine. Mimi nafikiri ubingwa bado, kwa sababu tuna mechi nyingi na tunacheza, kila mtu anacheza. Tuna mechi karibia, sisi tuna mechi karibia 8 nafikiri kama sikosei, 8. Kwa ukiangalia na ni tofauti ya pointi 5. Kwa ina maana ni mechi mbili. Kwa bado mimi huwa nashangaa nyinyi waandishi wa habari wengi mmekuwa mnauliza ubingwa ubingwa, bado kuna mechi 8. Hii ni mashindano. Labda ingekuwa bado mechi mbili ungekuwa unaweza hata kuuliza, ingekuwa rahisi. Lakini mimi nafikiri haya ni mashindano. Sisi bado tunapambana hadi mwisho. Sawa. Kwanza niseme Singida ni timu nzuri na mwalimu mzuri. Wamejaribu kutengeneza timu yao na wana wachezaji ambao hawatofauti na wachezaji walioko kwenye timu zetu hizi Simba, Yanga, Azam, sawa. Kwa wana viwango vile. Kwa kwetu sisi, alafu ukiangalia ushindani uliopo, mwalimu alikuwepo Yanga, kuna wachezaji walikuwepo Yanga. Kwa ushindani ule uliopo, kwa sababu nafikiri kuna vitu fulani ambavyo wanavijua kwetu sisi na sisi wao hatuwajui zaidi kama ambao wanatujua sisi. Kwa hiyo inatengeneza hivyo. Lakini ambacho napenda kusema kuwa ni timu ambayo imejijenga vizuri, wanashindana. Kwa hiyo mimi nipende tu kwa sababu wanashindana na timu ambayo kama mwalimu hata kwenye nani alisema Yanga ni timu kubwa, wanashindana na timu kubwa na wanapata matokeo. Kwao mimi nadhani ni credit tosha. Lakini sisi mechi ya leo tuko na hitaji zaidi.